Kama tunavyojua kuwa kirusi cha corona sasa hivi imekuwa ni janga la dunia, lakini pia watu wameanza kujikinga au kujihadhari kila kuitwako leo. Moja ya sehemu nyingi ambazo tunaona wanachukua hatua, Kenya wameweza pia kuzuia baadhi ya vitu kuendelea kule kwao, ikiwemo pamoja na club zote na nini na vitu kama hivyo. Niliweza kuwaletea hii issue na nikaweza kuwaeleza kwamba moja ya vitu ambavyo wameweza kuvifanya Kenya ni Joe, governor wa Joe kutokea Kenya ameweza kufunga club. Of course Tanzania kirusi cha corona kimeweza kuingia kupitia Arusha. Mtaweza kufahamu kwamba yule mwanadada mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliweza kutoka nchi zaidi ya sita, lakini alipofika pale uwanja wa Kia na kupimwa aligundua hana virusi kabisa vya corona. Yeye alijihisi ana dalili za virusi vya corona, kwa hiyo hakuweza kwenda nyumbani. Kwa alichokifanya, aliweza kuangalia kwamba ni sehemu gani mimi ya kwenda kukaa. Alichagua hoteli moja ambapo alienda akakaa, na of course mpaka baada ya kuona sasa hali inakuwa sio nzuri, aliweza kurudi na kupima. Baada ya watu kupima na kugundua kwamba ana kirusi cha corona. Sasa shida ikaanzia pale, janga likaenda vile, mambo yakawa ni mengi, lakini mpaka sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweza kutangaza rasmi kwamba shule zote za awali, msingi pamoja na sekondari zinatakiwa kufungwa kwa sababu ya maambukizi ya virusi vya corona. Of course Tanzania na sisi tumeweza kupata janga hili, na njia nzuri ya kuweza kuviweka vitu hivi sawa ni kuweza kudhibiti. Kwa hiyo serikali tunaiamini sana, that's why ndio maana na hao wanakuwa pamoja na sisi wananchi ili kuweza kutupa feedback zote. Sasa Kassim Majaliwa ameweza kuzungumza leo na ameweza kusema kwamba shule zote ziweze kufungwa ili waweze kudhibiti hivi vitu vyote. Sasa itafungwa ndani ya mwezi mmoja, lakini pia vitu ambavyo vimeweza kuathirika sio tu shule za msingi, lakini mikutano ya hadhara imesimamishwa, semina, unaona, mikutano ya hadhara, semina, lakini pia mipira, unaona, kwenda kwenye sehemu za mikusanyiko ya watu wengi, hivyo vitu vyote vimeweza kukatazwa kwa sababu hii sio nzuri, yani sio njia nzuri. Hii ni kwa maana kwamba hivi vitu vyote vitafanyika ni baada ya mwezi mmoja, ni siku 30 kuisha. Of course Mungu akiweza kutuwekea vitu vikakaa sawa, basi mambo yataweza kuendelea na tutarudi katika shughuli zetu za kawaida. Lakini ikumbukwe tu ile hoteli ambayo yule mama alikaa pale mpaka akaenda kupima akagundulika ana virusi vya corona imefungwa, yani kuanzia sasa haitumiki, na watu ambao wanafanya kazi katika ile hoteli wote wamechukuliwa vipimo kwa ajili ya kuangalia kwamba wana maambukizi ya corona au la. Nini maoni yako mwana TZ Time Online TV? Kazi yako wewe ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia ukiweka comment na sisi TZ Time Online TV team tutaweza kupitia, na tunaheshimu sana comment zako kwa sababu nyinyi ndio mnaekuwa karibu na sisi na sisi tunaekuwa karibu na nyinyi. Mnataka nini? Basi weka comment zako pale, then tutaweza kuzifuatilia kwa umakini na hekima sana. Sasa anayekuletea maneno haya mazuri ni Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Tukutane tena kesho. Bye bye.